Leo kampuni yangu katika hali ya kuwatembelea watu wenye matatizo na nini, leo tumeona tufike gerezani kwako kuja kuwapa zawadi ya mkono wa sikukuu ndugu zetu wapendwa wetu ambao kwa bahati mbaya wanatumikia adhabu zao mbalimbali ndani ya gereza lako la wilaya ya Kyela. Kwa namna ya pekee sana tumeguswa leo kukabidhi mchele, nyama, mafuta ya kula, sukari, soda, sabuni, dawa za miswaki, kwa kuangalia ule uhitaji mkubwa wa waliopo ndani ambao ni ndugu zetu, kwa bahati mbaya wanatumikia adhabu na wengine wameshikiliwa kwa ajili ya matatizo mbalimbali ambao wanayo wanatuhumiwa nayo huko uraiani. Kwa sisi kama kampuni tumeona si vyema sikukuu ikapita hivi hivi, leo tuungane na wewe kuja kuwaunga mkono ndugu zetu kwa ajili ya hivi vichache ambavyo Mungu amekujalia. Kwa hiyo kwa pekee sana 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 tukushukuru nawe tulipokupigia simu ukapokea na tukakuletea barua yetu, ukatuambia kwa tunaweza tukafika na tumefika kuja kukabidhi. Hawa ni ndugu zetu, sisi tunaamini kwa ni sehemu tu wao wametangulia kama sehemu ya marekebisho kukaa gerezani, lakini tunaamini kuwa ni ndugu zetu. Baada ya kumaliza vifungo, wengine wataungana na sisi. Na kama unavyofahamu, mimi gereza Kyela ni mwenyeji sana. Mimi nimeajiriwa miaka 20 na ngapi iliyopita kutoka gereza hili la Kyela, nikiwa kama unavyojua nilikuwa staff wa jeshi la magereza na katika renki tofauti mpaka nilipofika kuwa mkuu wa gereza. Kwa hiyo nafahamu changamoto mbalimbali ambazo zipo ndani ya gereza, lakini pia kwa watu ambao mnawahifadhi wakiwa katika kutumikia adhabu zao. Nashukuru sana.
Mimi labda nianze kwa kutoa shukurani.
Majina mkuu.
Ni vyema nikajitambulisha. Mimi naitwa mrakibu wa magereza Samuel John Kabua, ndio mkuu wa gereza hili la Kyela, gereza la wilaya ya Kyela. Kwa kweli natoa shukrani zangu za dhati mimi binafsi, hasa nikimwakilisha mkuu wetu wa jeshi Afande Kamishna Jenerali Ramadhani Mzee Nyamka kutoa shukrani hizi za vitu ambavyo mmeweza kuleta, pia nikimwakilisha afande mkuu wa magereza mkoa Afande Ismail Kisama kwa kuweza kutoa shukrani hizi kwa niaba yao kwa kuweza kupokea vitu ambavyo vimeweza kuwasilishwa leo na Basai Company kwa kuongozwa na kiongozi mkurugenzi wa kampuni hiyo Baraka Ulimboka. Nimefurahi sana kwa sababu yeye ni mwanafamilia wa taasisi hii. Kwa kuweza kutukumbuka, tunaamini siku zote kwenye kichwa chake sisi anaendelea kutuishi. Kwa kweli ni kitu cha kipekee sana ambacho mmeweza kukifanya ambacho watu wengine wangeshindwa kufanya, kwa kuliona hili tu kwamba ni afadhali siku ya leo hizi msifanye karamu hizi peke yenu za kusherehekea mwaka, na mkaona ni vema kabisa mje kushiriki na hawa ndugu zetu wafungwa mahabusu na wafungwa ambao wako ndani ya gereza hili. Kwa mikono miwili sisi tunapokea vitu ambavyo mmeweza kutuletea kwa kama tunavyoonekana katika picha hizi, tumepata soda, tumepata mchele na nyama. Kwa kweli ni karamu tosha kabisa, kama ambavyo ndugu zao wanapata karamu hiyo nje, wakiwa nje na wenyewe wataweza kupikiwa, watakula wakifurahi, wakiamini ndugu zao wamewakumbuka sana. Mimi niwashukuru sana, na pia pale mlipoweza kupunguza, Mungu akawajalie muweze mkaongeza mkapata zaidi na zaidi, kwa sababu hiki mlichofanya ni thawabu na sadaka kubwa sana kwa kuwakumbuka wahitaji. Mngeweza mkaamua tu mkaspendi wenyewe huko hivi vitu, bado hamna ambaye angeweza hata kuwashtaki kufanya nini. Ni moyo tu ambao mnao ambao mmeweza kuonyesha. Mungu akawakumbuke, pakaongezeke pale mlipoweza kupunguza maradufu yake. Asanteni sana, nashukuru sana. Asante.